Ni Kakwale TV.
Hii ni Sumbawanga mpya inayoongozwa na mkuu wa wilaya Nyakia Ali Chirukile. Kurasa 730 zenye jumla ya miaka 2 zinathibitisha uongozi wake uliotukuka katika kuongoza maendeleo chanya kwa wananchi wa Sumbawanga kwenye kila sekta. Ni Oktoba 3 ya mwaka 2023, Chirukile aliteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga yenye halmashauri mbili, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Na haya ni maendeleo makubwa kwa miaka 2 anayoendelea kuiongoza Sumbawanga.
Ni ndani ya kipindi hiki ambacho mimi nimeletwa hapa Sumbawanga kushirikiana na Watanzania wenzangu walioko hapa Sumbawanga kuhakikisha tunaboresha maisha ya wananchi katika sekta mbalimbali. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika na lazima tuishukuru sana serikali. Juzi tumeona Mwenge wa Uhuru umeenda kuzindua huduma katika hospitali ya manispaa. Kuna vituo vya afya vingi vimejengwa hapa, kuna barabara nzuri hapa mjini, kuna uwanja wa ndege, kuna mambo mengi ya kujivunia.
Kwa kweli mimi ninayo furaha sana kuona kitu kama hiki. Yaani kwa muda ambao nimeishi hapa Sumbawanga, japo sijazaliwa Sumbawanga, lakini nimekaa na miaka zaidi ya 35 hapa Sumbawanga. Yaani hapa Sumbawanga mjini, yani ulikuwa ukiona huu uwanja kwa kweli ilikuwa inatishia amani. Yaani furaha nilionayo ni kwamba biashara zinaenda kufunguka.
Tunafurahi sana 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 kupata huu uwanja kwa sababu hatukuwa nao. Kalikuwa ni kauwanja tu kadogo kwa ajili ya ndege ndogo ndogo, lakini za kusafiria kwenda mikoa mingine ilikuwa haiwezekani.
Kupata uwanja huu, kina mama na watu wengine wote wajasiriamali tutapata fursa kubwa ya kuleta mboga mboga, kwa sababu sisi tunalima.
Lakini kama Watanzania, kwa maana ya Sumbawanga ya leo sio Sumbawanga ile ilikuwa ikisema. Tarehe 3 Oktoba mimi ndio nilihamishiwa hapa kwa nafasi ya ukuu wa wilaya, na ninapozungumza tarehe 3 Oktoba tena ninayaona mambo mengi yamefanyika. Na mimi najivunia sana serikali yangu kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza sana fedha nyingi kuja kwenye hizi halmashauri zetu, kwenye RS zetu, na miradi mingi imekuwa ikifanyika. Ukitembea huko utaona majenzi yanayofanyika. Utaona majenzi yanayofanyika kwenye barabara, kwenye miradi ya shule, miradi ya hospitali, miradi ya maji, miradi ya kilimo. Kuna miradi mingi tu ya kilimo cha umwagiliaji hapa. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana, tunajivunia sana serikali, tunajivunia sana kuwa Watanzania, lakini kubwa kwa sababu Rukwa ni sehemu ya Tanzania. Mimi napenda tu niwakaribishe Watanzania wenzangu ambao wanafikiri wakifika hapo wataziona fursa ili waweze kuzitumia. Uwanja wa ndege umekamilika, ndege zinaruhusiwa kutua na kuondoka itakapofika wakati huo, wakishatoa watu wa mamlaka viwanja vya ndege. Sumbawanga ni sehemu nzuri, ina hali nzuri ya hewa ambayo tunasema ni all weather, hasa kwa upande huu wa juu kule makao makuu ya halmashauri ya wilaya kule Laela, lakini na hapa manispaa kuna wakati kunakuwa ni baridi kweli kweli. Kwa Sumbawanga ni sehemu nzuri. Unaweza kuwekeza kwenye nyumba za kulala wageni, kwenye hoteli, migahawa mizuri. Lakini unaweza kuja kuwekeza Sumbawanga kwenye kilimo. Tunalima sana mahindi sisi, tunalima ngano. Sasa hivi tumeanzisha ulimaji wa parachichi ambao parachichi yetu ni nzuri sana. Tunalima maharage kwa wingi. Tunalima, ukienda ukanda wa Ziwa Rukwa tunalima mbaazi, tunalima ufuta, ambayo yote ni mazao ambayo yanahitajika sana. Tunalima alizeti kwa wingi sana, hasa ukanda wa Ziwa Rukwa. Wanaolima mihogo, viazi, viazi vitamu utavipata, lakini ukija huku upande huu wa manispaa, ukanda wa juu huku kunalimwa viazi mviringo, vitunguu, cabbage, karoti, vitunguu saumu vinalimwa kwa wingi hapa Sumbawanga. Kwa hiyo ni eneo zuri ukitaka kufuga. Ukitaka kufuga kuku utafuga sana kuku, ukitaka kufuga mbuzi, ng'ombe, kondoo na aina ya mifugo mingine yote ikiwemo nguruwe. Watu wa Sumbawanga ni wakarimu sana. Ni tofauti na ambavyo watu wanavyochukulia. Najua hakuwezi kuwa na jamii ambayo iko perfect kila kitu, lakini wanao mapungufu kama binadamu ambayo tunaendelea kuya accommodate kwamba Yale ambayo watu wanaamini ndivyo sivyo, basi tuyabadilishe kuwa positive way ili tuweze kuwakaribisha wawekezaji zaidi. Kwa hiyo yale yalikuwa nasemwa mimi sijawahi kuyasikia na siwezi kuamini katika mambo, lakini naona mji unazidi kuimarika, unapendeza, mambo mengine mambo mazuri zaidi. Tuwakaribishe sana Sumbawanga, tuwakaribishe sana Rukwa wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi. Cha msingi tu kufuata taratibu, sheria zilizowekwa, basi ili uweze kufanikiwa katika uwekezaji na utafutaji. Mimi namshukuru sana daktari, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana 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 kwa namna ambavyo ninaona anashusha fedha nyingi kwa ajili ya miradi. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kaoja, kwa nini kila kitu anasema Mheshimiwa Rais? Tunakusanya kodi, yeye ndio raia namba moja na yeye ndio mtendaji mkuu namba moja wa serikali. Kwa hiyo mgawanyo wote wa keki ya taifa yeye ndiye anaufanya. Ndio maana tunafika pahala tunamshukuru yeye. Na kodi zinakusanywa bila shurti, kila mtu analipa kodi kwa amani na maisha mengine yanaendelea.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.